Leo nataka kushare na nyinyi mambo machache kuhusu mchongo mzima wa YouTube, wana Jof Info TV ambao wamekuwa nasi kwa muda mrefu sana toka kitambo, au sio bana? Ishu kubwa ambayo leo nataka kushare experience na nyinyi na ni jinsi ya kufungua YouTube channel official ambayo inaweza kuitumia kama njia ya kukuingizia pesa kwa urahisi kabisa na ukatoka kabisa kimaisha kama ukiwa serious. Lakini hapa unachopaswa kujua ni kwamba YouTube unaweza kubadili ubunifu au mawazo yako kuwa pesa. Najua hapa utakuwa hujanielewa, lakini hivyo hivyo taratibu tutaelewana, au sio bana? Kabla hatujaenda mbali, vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kufungua YouTube channel ya kulipwa ni lazima uwe na Gmail account, lazima pia uwe na logo yako ya kipekee ambayo inaeleweka, na lazima uwe na bana kali. Ninavyosema logo namaanisha kama hizi hapa kama ya Jof Info TV hii, Millard Ayo na kadhalika. Na kitu hiki ni muhimu sana kuwa nacho kwa sababu utakapofikia muda ule wa kumonetize channel yako, vitu ambavyo pia YouTube wanaviangalia ili waweze kukukubalia kumonetize, wanaviangaliaga pia vitu kama hivi, bana na logo. Kitu kingine cha lazima ambacho ni vizuri na ni lazima kuwa nacho ni smartphone au laptop au desktop, na lazima uwe pia na YouTube account. YouTube accounts ndo hiyo ambayo tayari unayo, ambayo inakusaidia wewe kuperuzi videos katika mtandao wa YouTube. Baada ya kuwa na vitu hivi, unaweza kuingia kwenye YouTube katika mtandao wa YouTube kwa kutumia smartphone yako au kompyuta. Na baada ya kufungua YouTube yako, homepage yako itaonekana kama hivi, na upande wa juu wa kulia, yani top right corner mwa simu yako au laptop yako, utaona icon ya Gmail account yako. Yani inamaanisha kwamba upande wa juu wa kulia wa simu yako au laptop yako utaona icon ya Gmail account ya kwako, na kama umeweka picha itaonekana picha yako, na kama hujaweka picha basi itaonekana plain kama ya kwangu hapa. Bonyeza hiyo icon, na baada ya kufanya hivyo zitakuja options nyingi sana kama vile create channel, YouTube Studio, switch account na mambo mengine kibao hapo. Bonyeza sehemu au chaguo la create channel, na baada ya kubonyeza create channel utaona maneno hayo yanayosema your creator journey begins, ikimaanisha safari yako ya kuwa YouTuber ndo inaanza hivyo. Kama una wish kuendelea, utabonyeza hiyo tab iliyoandikwa get started, na baada ya kufunguka watakuuliza options za jina la channel yako ambalo utataka ulitumie, ambalo utataka liweje, na hapa utatumia jina ambalo kidogo linaendana na zile content ambazo utakuwa unazitengeneza na kuziupload, kama ni michezo, entertainment, udaku na mambo mengine mengi. Pia watakuuliza kama unapenda utumie jina lililopo kwenye Gmail account yako au utapenda utumie jina lingine, ni wewe, lakini napendekeza na ningeshauri utumie jina jingine kali, labda Serial News, Bongo 9 na majina mengine mazuri ambayo yanavutia, yatakuwa yana reflect ya zile content ambazo unakuwa unazi upload. Basi utabonyeza hiyo tab ya kulia ambayo itakuwa imesema use custom name, utatype vizuri jina la channel yako, na baada ya hapo utakuwa umemaliza vizuri kabisa hatua ya mwanzo ya kufungua YouTube channel, na watakwambia kabisa your channel bra bra has been created, na chini hapo watakwambia upload a profile picture, na hapo utaweka logo ambayo nilikuambia hapo mwanzo kwamba lazima uwe nayo. Na baada ya kufika hatua hii, lazima uende sehemu moja ambayo inaitwa YouTube Creator Studio, ambapo utakuwa una upload video zako, kuangalia views, kuangalia comments, kuangalia idadi ya subscribers ambao utakuwa umewapata, ambao watakuwa wamesubscribe katika channel yako hiyo, na pia kuangalia mapato au pesa ambazo utakuwa umeingiza kama utakuwa umesha monetize na mambo mengine mengi. Na pia sehemu hii iliyoandikwa contents ndio sehemu ambayo Utakuwa unatumia kuupload video zako na kadhalika. Na kwa ufupi, huu ndio utakuwa mwonekano wa YouTube Studio yako. Sasa kinachofuata inatakiwa uiverify channel yako kwa kutumia verification code ambazo YouTube watakutumia, na pia inabidi uweze kuenable mambo mbalimbali katika YouTube yako ili uweze kuposti content zako kwa uzuri na uhakika. Kwa mfano, unapofungua YouTube channel unakuwa huwezi kuposti video ambayo ina dakika zaidi ya 15. Hivyo basi lazima uingie kwenye setting na uweze kuenable ili uweze kupata uwezo wa kuupload hata video yenye dakika 30 au hata lisaa limoja au zaidi, na yote hayo nitakuelekeza jinsi ya kufanya na kila kitu kitakuwa sawa. Endelea kutufuatilia ili uweze kujua elimu nzima na mchongo mzima wa YouTube, na haya mambo yaliyobaki nitakueleza kwenye video nyingine muda sio mrefu itakuwa hewani. Mimi naitwa Mr. Info kutoka Joffe Info TV. Usisahau kusubscribe. Asante.